Ikiwa ni baada ya rais wa kitaa au Nay wa Mitego kuitwa Central au polisi majuzi kati hivi, yani ni kama siku moja hivi. Kwa mara ya kwanza leo Nay ameweza kuachia kipande fulani hivi cha video ambacho kinaonyesha yupo sehemu yani kama gerezani akiwa amelala na watu wakimuita rais wa kitaa. Umeona bana. Ikumbuke moja ujumbe ambao Nay wa Mitego aliweza kuachia siku ile mbele ya waandishi wa habari ni kwamba yeye yuko tayari kufanya chochote ili mradi kuwatetea wananchi, sababu wananchi tayari wanamtegemea, yeye ndo anaipaza sauti ya wananchi kutoka mtaani. Umeona bana. Kitu kikubwa ambacho alikisema Nay wa Mitego au rais wa kitaa, alisema kwamba kaitwa pale police station na kafunguliwa kesi ya uchochezi ambao umetokea kwenye nyimbo yake ambayo ameitoa, ambayo amewachana sana viongozi kinoma noma, mchana Mama Samia na viongozi wengine wa serikali. Kwa walioisikia, na kama bado hujasikia unaweza kuingia YouTube na ukasearch Nay wa Mitego ukaweza kusikiliza au ukaweza kupita nayo. So Nay leo kachia clip fulani hivi ambayo ni kama yuko chumbani, kama gereza fulani hivi ambapo ndani kuna kitanda na choo fulani hivi cha kukaa, umeona bana, lakini pia kina nondo ambacho nondo zinazoashiria kwamba hiyo hapo ni rock up, na sauti za watu kibao zikisema Nay, zikisema tunamtaka rais, tunamtaka Nay wa Mitego. Umeona bana. So jambo kubwa ambalo Nay aliweza kuliachia ni kujinadi mbele za watu kwamba wasijali, yeye yupo, atapaza sauti au yeye atafanya kila kitu, atoficha kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya serikali, ataweza kukifichua, ataweza kukiongea katika ngoma zake au nyimbo zake ambazo ataendelea kuzifanya. Mmoja ya mwandishi mmoja aliweza kumuuliza Nay wa Mitego kwamba kwa kuwa umeitwa polisi Central na umetolewa kwa dhamana na mwanasheria wake, so ataacha kufanya tena ngoma za kuiponda au kuichana serikali au kufichua maovu wanaofanya viongozi wetu wa hapa Tanzania. Jibu la Nay alilitoa ni kwamba labda waache kufanya maovu ndipo na yeye ataacha kufichua hayo wanayoyafanya. Umeona bana. Nini mtazamo wako juu ya mjamaa huyu hapa mbishi ambaye amejitolea kama Roma kipindi fulani hivi ambapo alikuwa amesimama kutetea haki za wanyonge au kupaza sauti za wanyonge ambazo zinasikika chini chini, kwa kuwa Nay au Roma kapata upenyo kidogo, ana watu wanaomfuatilia, basi yeye anaweza kusema au kuelezea kitu kwenye nyimbo na watu wakamsikiliza kama hivyo, na ndio maana akafunguliwa kesi ya uchochezi, yani anachochea, yani kwamba ionekane serikali ina vitu fulani ambavyo havipaswi kwenye jamii, kama ule wimbo wake mpya wa Nay wa Mitego aliotoa. Sijaelewa ile clip ambayo Nay kaiposti kama itakuwa ni ngoma mpya ambayo anaidrop au ni vipi. Umeona bana, kaa karibu na sisi au kaa karibu na mimi Mr. Update au msanuaji wa Mega TV Online. Usisite kutoa maoni yako au mtazamo wako, na hakikisha umesubscribe kwa wewe ambaye bado, ili uwe mwanafamilia wetu, na hakikisha pia umegusa alama ya kengele ili kila video ambayo tunakuwa tunaiweka inakuwa inakufikia kwa mara ya kwanza. Umeona bana, mimi utakia siku njema na asante sana mtu wangu, tuko pamoja.